Alikuwa mzima wa afya tu, hana shida yoyote, amepata tu kama pneumonia kwa sababu nafikiri hali ya hewa ya mvua siku mbili tatu labda ndio kidogo imemshtua. Kwa hiyo alipata kama kupoteza pumzi, yani ni pneumonia. Tukizungumzia pneumonia nadhani unaelewa ni kama pumu. Yeah.
Kama mtu ambaye unafanya naye kazi tunawaona kwenye Huba, ni kipi ambacho umejifunza na unaendelea kukikumbuka kutoka kwake?
Mimi najifunza mengi sana kupitia yeye kwa sababu mimi na yeye ni kama vile familia. Kwangu mimi namuona ni kama mama, japo alikuwa anacheza kwangu kama mke, lakini alikuwa ni mtu ambaye anaweza kunishauri, nikamshauri, tukakaa, tukapanga, tukafanya kazi yetu vizuri. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa mengi. Kwa ufupi, kwa upande wangu nitamkumbuka kwa mengi mno. Sijui nielezee vipi, lakini nikisema hivyo nadhani mtu ananielewa.
Maisha ya Tesa unawazungumziaje nje ya kamera? Kuna watu ambao wanamuona kwenye kamera pengine kutokana na zile character ambazo anazicheza, lakini hawamjui kiuhalisia yeye ni mtu aina gani.
Karakta na uhalisia wa mtu anavyoishi ni tofauti. Kama vile unavyoniona mimi sasa hivi niko uraiani naishi hivyo, ni tofauti unavyoniona nimepewa karakta kule. Lakini Tesa ni mcheshi, ni mama mwelewa, mama mwerevu, ukiwa na shida kukushauri ni anytime, muda wote. Kwa hiyo sisi kama sisi wa familia ya Huba, sisi tulikuwa tunamuona kama mama kwa sababu kwenye grupu letu la Huba yeye ndo alikuwa amebaki kama mama, naye pamoja na Bimwenda, umeelewa, eh? Na wengine wanaofuata ni wadada wadada, lakini kwa upande wangu mimi Tesa namchukulia kama mama.
Wapo waigizaji wengi ambao sasa hivi tunaona wanachipukia, wapo wanaofanya vizuri, lakini bado wapo ambao wanajitafuta. Kipi hasa kikubwa wajifunze kutoka kwa marehemu Tesa?
Nidhamu. Nidhamu tu. Nidhamu na kuipenda kazi yako itakupenda pia. Ya, kwa sababu wengi wanahitaji kuwa wasanii lakini maadili hawana ya kutaka kuwa wasanii. Mtu anakurupuka tu kwa sababu anataka kupata umaarufu ajulikane. Sisi tuna umaarufu lakini tunachukulia simple kwa sababu tunaipenda kazi yetu. Hatupo kwa ajili ya sifa au kujionyeshia au kwa sababu gani, no. Mimi nafanya kazi ya sanaa kwa sababu naipenda na nimeanza nayo toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo naiheshimu na naithamini.
Shukuru sana.
Jina langu naitwa Pascalia Silanda, unaweza ukaniita Black Pass kwenye jina la kazi.
Poleni na msiba.
Asante, pole kwa wote.
Kumpoteza Tesa, unahisi ni kipi kikubwa ambacho mtakuwa mmepungukiwa katika tasnia ya uigizaji?
Tumepata pengo kubwa sana kwenye tasnia ya filamu kwa sababu yeye ni mama na wamama sasa hivi kwenye industry ni wachache sana. Mbali tu ya kuwa yeye ni mama, ni mwigizaji mzuri, ni mwigizaji bora sana wa kike. Alifanya vizuri sana kipindi cha uhai wake kwenye tasnia. Amefanya filamu nyingi sana zenye kuelimisha na kuwagusa haswa wanawake.
Na kipi ambacho umejifunza kutoka katika maisha yake?
Sikuwa na ukaribu naye sana kusema kwamba nimejifunza labda kuna vitu ambavyo nimejifunza vingi, hapana. Isipokuwa naweza kusema kwamba ameishi na sisi, ameishi na watu wa kwenye industry, sisi mabinti, akiwa kama mama. Yes.
Unataka ama unatamani waigizaji wajifunze kipi kikubwa kutoka kwake?
Kujifunza sasa hapo ni mtu mwenyewe. Yaani mtu anajifunza kitu kutoka kwa mtu kulingana na jinsi alivyoishi naye. Mimi siwezi kusema mtu ajifunze kitu fulani au kitu fulani, hapana. Isipokuwa tu msiba wake unatukumbusha kwamba kifo kipo na kifo kinakuja wakati wowote ule ambao hatujautarajia, na ndio maana Mungu akaweka kifo kiwe siri, isiwe binadamu anajua. Na duniani tunaishi muda mchache sana, lakini ardhini tunaishi kwa muda mrefu. Ukiishi unaishi kwa muda mchache, lakini ukiondoka ndio umeondoka, utalala kwenye tumbo la ardhi hata mamiaka mabilioni huko, mpaka dunia itafika mwisho utakuwa bado uko kwenye tumbo la ardhi. Kwa hiyo tuishi vizuri hapa duniani, tuishi kwa upendo, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kusikilizana. Kama ilivyo hakuna anayejua siku wala saa ya kuondoka kwake, huwezi jua kesho ataondoka nani. Usisubiri mtu kafa ukasema niliishi na fulani hivi, labda nilikuwa nampenda hivi, ningemwambia. Mwambie mtu akiwa bado anapumua, mwambie mtu akiwa bado yuko hai. Mtu ana mazuri yake, mwambie bado anapumua. Akienda ardhini hutopata tena nafasi ya kumwambia. Kama una maua ya kumpa mtu, mpe sasa hivi bado anapumua. Usisubiri yuko kwenye tumbo la ardhi ndo ukaenda kuyaweka juu ya kaburi lake, haitosaidia kitu, yeye amelala asikii chochote. Kwa hiyo tuishi kwa upendo, tuishi kwa kuambiana ukweli. Una mazuri ya kumwambia mtu, mwambie ili yeye ajione ni mtu mzuri bado yuko duniani. Usisubiri kafa ukaja kuongea fulani, hiyo sio sawa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila kitu, kwa sababu ameishi maisha mazuri hapa duniani, tumeishi naye vizuri. Mwenyezi Mungu ampokee. Sisi Wakristo tunasema raha ya milele ampe Bwana na mwanga wa milele amwangazie, astarehe kwa amani. Amina.
Kwa majina naitwa William Martin, wengi wanajua kama Mtumishi Obama.
Poleni.
Asante sana.
Taarifa za msiba umezipokea ukiwa wapi?
Taarifa za msiba bana nimezipokea leo asubuhi nikiwa nyumbani.
Nini hasa umejifunza kutoka kwa Tesa, kwa sababu wewe ni mtu ambaye Watanzania sasa hivi wengi wanakuangalia, lakini Tesa pia ni mtu ambaye Watanzania wengi wamekuwa wakimwangalia na imani umemkuta katika game. Kipi hasa umejifunza kutoka kwake?
Nimejifunza vitu vingi. Ni watu ambao walikuwa wanachapa kazi sana. Maana tangu zamani nikiwa mdogo mpaka sasa hivi nimekuwa mtu mzima hivi, bado namuona sawa. Pia nilipata fursa kufanya naye kazi, kitu ambacho nilifurahia sana. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kutoka kwake.
Kulikuwa kuna uwezekano wa wewe kuamka kukaa nyumbani, lakini umeamua utoke nyumbani uje msibani. Nini hasa kimekusukuma?
Kwanza nilikuwa namkubali sana huyo mama, nilikuwa namkubali sana bi mkubwa kwa sababu alikuwa ananivutia kwenye kazi zake nyingi sana. Uhodari wake, ufanyaji wake wa kazi, kuwa mahiri kwa kitu fulani kwa kinanivutia sana. Ndio maana amenifanya leo hii pia nifike hapa.
Nashukuru sana.